Mi naomba nitumie dakika chache kuzungumza testimonial au shuhuda kidogo kwa namna ambavyo Brother Harris ame safiri kwenye hii safari, lakini vile vile na wengine ambao wamekuwa katika gospel track. Lazima tukubali ukweli kwamba vipindi vyote na redio zote na media zote ambazo ni mainstream na ambazo ni virtual za online ambazo zinafanya gospel track ndio alianzisha. Wengine wote wanaendeleza, na bahati mbaya au nzuri hakuna aliyekuwa creative akafanya kitu cha tofauti kabisa. They all do the same. Kwa hiyo tuna appreciate kazi ambayo Gospel Track imefanya. We cannot downplay kazi ya Brother Ruge. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikimfananisha Ruge na Harris, wote wana share quality moja. Wanaona baadhi ya potential kwa watu wakati hata watu wenyewe wenye nazo hawajaziona. Ruge alikuwa mtu wa kwanza kuniambia hicho ambacho unaongea tunaweza tukakiuza, wakati mimi mwenyewe sielewi ninachokiongea kwamba kinaweza kikapata. Nakumbuka akatutaga THT pale Morocco, akamwambia Harris, wewe kusanya watu, huyu aje aongee, tutumie vyombo vya TV, wakati hiyo TV haijaanzishwa, lakini vyombo vimekuja ili tuuze. That was the time nikasema ngoja niingie studio ni rekodi. Lakini 2000, 2001, 2002 nikiwa chuo, Harris alinikaribisha kwenye show yake Wapo mbali Kurasini kule. Nauli ilikuwa shida, lakini tulienda. Nakumbuka tulivyomaliza show tukapita lazima kupita Kariakoo, afu kulikuwa nakaa Kawe, tukapita Kariakoo kununua nyanya, tukaokota nyanya zile chini ili tukapike. Unajua tumetoka kwenye kipindi Wapo radio. Lakini ulivyoingia kwa Mama Rwakatare 2003 tukakutana Sinza New Life in Christ, eh? New Life nini? New Life Ministry. Nakumbuka ulikuwa na sendo zako fulani za ngozi hivi. Na mimi nilikuwa nakaa Sinza 2002, 2002, 2003, maana nimaliza chuo 2003. Ukaniambia, Chris, hivi vitu tunafundisha, njoo kwenye kipindi. Alafu mimi katika vipindi vyangu nitakuwa nakupa ka slot, ka segment pale. Kule Wapo haikuwezekana maana mbali. Sasa pale nikaanza ka kipindi Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo nikawa Jumapili natoka Sinza, nauli ilikuwa ya kuungaunga. Hii barabara ya nani ilikuwa haina lami hii ya kwenda ya Mwenge ya kwenda Coca-Cola. Gari ilikuwa ikisimama pale ice mpaka ijae. Nilisaa. Lakini natakiwa niwahi. Harris amenipa kisegment cha kuzungumza. Nilikuwa nazungumza kuhusu msongo wa mawazo. Mpaka Mama Rwakatare akaniita mzee wa msongo. Nimevolunteer kufanya na wewe almost 3 years. Nakumbuka nilikuwa nikitoka pale ndio naenda DPC kanisani. Lakini baada ya kuanza kuingia kwenye mainstream radio nyingine, watu wengi hawakujua kwamba msingi tuliuanza kule kwenye Praise Power. Na kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanawaambia, una kitu njoo uimbe, una hichi njoo zungumze. Sasa hivi wamekuwa wengi, ndio maana tumesema sasa hivi hatukuiti tu baba, tunakuita babu. Kwa sababu kuna wengi ambao umewasaidia. Sasa hivi nazungumza kwenye platforms international, lakini kati ya watu waliweza kuona kwamba what you're talking is potential, njoo kwenye show. Harris, every day wanakuambia you play that part. You played that part. Haikuwa rahisi. Nakumbuka ilikuwa sensitive kumwalika mtu aongee, lakini hukuniita kwenye kipindi tu. Nilikuwa kila Ijumaa na kila Jumapili na kuja tunaongea, tukimaliza tunaondoka. Masimu mengi nilikuwa nazungumza psychology. Naomba nikwambie, ukufanya contribution tu kwangu. Leo saikolojia inazungumzwa nchi nzima, lakini naomba nikwambie ilianza pale Praise Power. Wakati ule tunazungumza hakuna degree ya saikolojia nchi nzima, hakuna. By the way, mimi wakati napenda psychology ilibidi nisome education ili nisome saikolojia. Lakini leo almost kila chuo kina degree ya saikolojia. Wazazi wanataka wapeleke kwa sababu ile platform ilinipa Mimi nikasema si mimi sihubiri, mimi nahubiri saikolojia. Saikolojia imekwenda everywhere. Sasa hivi tunaongea bungeni everywhere, lakini ilizaliwa pale. Kwa hiyo usifikiri tu impact yako ni kwenye gospel. Mimi nasimama hapa kwamba impact yako haikwenda tu kwenye gospel, impact yako ilikwenda nje ya gospel. Na baadhi ya watu ambao tunawasaidia leo, mzizi ulikuwa kule. Na kuombea neema hiyo isiwe tu kwako, iende pia kwa watoto wako, iende pia kwa wajukuu zako. Kuna vitu tuna enjoy leo kwenye maisha, wazazi wetu ndio walivifanya. Kama vile laana inavyopita kwenye kizazi kwenda kizazi, basi baraka za vitu vingi ulivyovigusa kwetu viende pia kwenye familia yako, na watoto wako siku moja wakaenjoy, hata kama neema hiyo hawajui ilitoka kwa wapi, lakini watu walisema baba yao aliwahi kufanya vitu vizuri. Mungu awabariki sana.